Wa wilaya ya Singida Godwin Gondwe amewataka wadau kutoka Tume ya Maendeleo Shirika kuhakikisha kuwa wanatoa elimu kwa wafanyabiashara mkoani Singida ili wananchi wapate elimu zaidi juu ya minada inayofanyika ya mazao. Ameyasema hayo mara baada yakukutana na wakulima pamoja na wanunuzi wa mazao kwa lengo la kuwekana sawa juu ya malalamiko yaliyopo mtaani kuhusu biashara zao.
Kwa hiyo nendeni mkatoe elimu, na ndio maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili kila mtu afahamu na afahamu nafasi yake. Kuna wengine wako hapa kwa sababu hawakujua nafasi yao. Anaona kwamba mimi nilikuwa ni mfanyabiashara mdogo, nafasi yangu iko wapi? Mimi nimeisikia hiyo kwamba katika maelezo yote ambayo mmeyasema hamjamzungumzia mfanyabiashara huyu hapa wa katikati, mfanyabiashara mdogo, na ndio malalamiko yenu, na mimi hao nimeyachukua, nimeyapokea hayo. Kwa maelekezo ya kwanza, hakikisheni muwe na mpango kazi wa kwenda vijijini kote mkatoe elimu, waelewe kwa mkulima, mfanyabiashara wakati na huyu anauza kimataifa, wote wafahamu, ili mtu asinunue hapa dengu akakosa kibali cha kuuza nje ya nchi, kama mwenzangu Sanjari pale juzi alalamika mpaka mkuu wa mkoa akamsaidia, alikuwa hajafikiwa. Muwafikie watu hawa. Hii imekuwa ni changamoto na leo tunaizungumzia, ifanywe kazi na wenzetu wa bodi ya maghala ambao kwenye mkoa wetu, lakini pia na tume ya maendeleo ya ushirika ambao tumewaita hapa. Na tuwapigie makofi, nimewaita kutoka Dodoma wamekuja, tuwashukuru, tuwapigie makofi. Wametoka Dodoma, mkalifanya kazi ndugu zangu hii. Na msiondoke hapa Singida kama mjazunguka kuambia wenzetu. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, hawa wafahamu nafasi yao. Mmewaruka na ndio wanalalamika na wanaandika kwa uchungu, hamna sehemu nawazungumzia. Ukisoma kwa makini wapo, lakini ninyi hamjawazungumzia kuwaelezea, wanapata hofu. Na hofu hiyo ndio inafanya wamekuja hapa leo kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Sio kuja hapa, nimesikia wakilalamika mtaani, tukawaalika. Malaika tumealika viongozi wao, wao wakasema hapana, tuje wote. Na serikalini sikivu, tumewasikiliza wote, ili na wenyewe wasikie, wasisikie kutoka kwa viongozi wao, ili waweze kupata picha hiyo. Ili jambo lazima pia mliwekee katika elimu yenu, waonekane wako wapi na muwape utaratibu. Vikao hivyo mvianze, muwaonyeshe wako wapi na wafahamu na muwawezeshe, kama kuwasajili muwawezeshe ili waweze kujua nafasi yao, hawatakuwa na malalamiko. Mpaka leo hakuna mnada umefanyika. Maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kanipigia simu hapo, na sisi tumeyapokea kwa wilaya yetu ya Singida. Naelekeza ndani ya saa 24 mfanye huo mnada. Mfanye huo mnada. Ndani ya saa 24 kuanzia sasa hivi. Mnada huo ufanye nini? Ufanyike. Ina maana kuanzia sasa hivi siku ya kesho isipite. Mnada uwe umefanya nini? Umefanyika. Ili wakijua ni mageti wasizuiwe.
Nje
Wapitishe kwenye mageti ya wilaya yangu ya Singida, mamlaka yangu ya wilaya ya Singida.
na zingine ziko nje ya wilaya yetu.
Tunaona ndugu zangu, mamlaka yangu ya wilaya nini? Ya Singida. Mkumbuke mnaongea na mkuu wa wilaya, sio mkuu wa mkoa. Sawa sawa.
Tumia Mkalama, ziko Mkalama nyingi.
Kwenye maeneo ambayo wilaya nini? Ya Singida. Ndio eneo langu la kazi. Tunaelewana ndugu zangu?
Mkoa je?
Eneo langu la nini? La kazi. Na hilo lingine nalibeba, namwambia mheshimiwa sasa hivi hapa, ili mtu achague pa kupeleka kwenye ghala analotaka.
Naye Robert Sunza ambaye anatoka Tume ya Maendeleo Shirika Dodoma amewataka wanunuzi kuunga mkono mfumo huo ili kuweza kupata faida kwa pande zote mbili.
Safirisha mzigo mpaka Dar es Salaam, kumbe unaweza ukauzia hapa hapa na ukapata bei za Dar es Salaam. Kwa hiyo wanunuzi hawajazuiliwa kufanya biashara zao, isipokuwa wamepewa mfumo. Mwanzoni pale nilisema kwamba nyie ni wanunuzi na mnakaa na wakulima karibu, na kiukweli kabisa mimi pia najua, mimi mtoto wa mkulima najua mkulima akiwa na shida sawa, anamfuata mtu ambaye yuko karibu yake pale. Inawezekana ni mnunuzi, wanunuzi wenzenu labda wako kule kijijini, hawako hapa mjini. Kwa hiyo na wenyewe wanapata fursa pia ya kufanya nini? Ya kufanya biashara. Mkulima ana gunia zake 10, sawa, anachukua gunia 3, anawahi, anampa mnunuzi ambaye yuko karibu, anampa pale, anasolve tatizo lake, anatatua tatizo lake. Wakati huo akisubiria gunia 8 au gunia 7 ameshazipeleka kwenye mfumo. Labda hapa kauza shilingi 1000. Sawa, akapata hasara, lakini kwa namna moja au nyingine amepata faida kusolve tatizo lake kwa wakati. Kwa hiyo ile gunia 7 zingine anazipeleka wapi? Anazipeleka mnadani. Hiyo ni hali ya kawaida kabisa kijijini. Na jambo jingine, kuna wanunuzi pia ambao kule kule vijijini wanaishi kule kule vijijini, anakuwa na pembejeo, anamsaidia mkulima pengine kabla sisi hatujafika kama serikali.
Wanunuzi nyie unakuta ndo mnafika hadi chini kule, wakulima mnaishi nao, yaani mnawafahamu wale wakulima. Sisi tunaishia huku, tukienda kule tutakuta vitu vimeandaliwa tu na uongozi wa wilaya, uongozi wa mkoa, lakini nyie ndo mnaishi nao kule chini. Kwa hiyo mmekuwa kiungo muhimu sana, kwa maana ya kwamba nyie ndo mnajua hali za wakulima. Kwa hiyo huwa tunafurahi sana kwa sababu katika mfumo huu sehemu nyingi tunazoanza unakuta wanunuzi ndo wana mzigo, wanaenda kumuonesha mkulima kwamba jamani, serikali wanachokimaanisha ni hiki hapa, mimi nina mzigo wangu najitolea huu hapa, uingie kwenye mnada, njooni mshuhudie kinachofanyika, wanachokisema ndio kinachofanyika. Na uzuri uliopo, mnunuzi anaweza kaweka kinga bei tunaita, yani kwamba mzigo wangu huu hapa nimejitolea uingie kwenye mnada na tani 100 hizi ingie kwenye mnada.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.